Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kitu kingine lazima tukubaliane na hali halisi. Nchi yetu hatujajipanga kwa ajili ya soka. Tumeweka siasa nyingi kwenye soka. Angalieni wenzetu Yanga. Awamu ya kwanza yule kocha alipoachwa, Nabi alipoachwa kule Sudan kwamba ni mbovu, Yanga wakamchukua, wakaja wakafikisha, wakachukua nafasi ya pili. Yanga hawakuwafukuza, wakamwachia nafasi. Mwaka wa pili amekuwa bingwa. Tena bila kufanya nini? Bila timu kufungwa. Na wana Yanga sasa wamempa nafasi, wanamsikiliza. Kocha anataka nini? Kocha anahitaji nini? Hivyo ndio soka inavyoendeshwa. Jamani, Simba inaniuma. Fedha zilizotumika ni nyingi kumtoa yule kocha, kuingia naye mkataba, afu tunampa bila sababu. Tunamfukuza bila sababu. Na ukitaka kujua ubora wa yule kocha, kashapata timu. Tena timu ya maana. Kwa mantikio, wewe unamuona ni wa nini, wenzio wanajiuliza tutampata lini? Ubabaishaji huu ili uishe, viongozi tulionao tuondoe watu wa siasa, tubaki na watu wa soka. Simba kuna mfanyabiashara, Moni mfanyabiashara, Barba ni mfanyabiashara. Baba kacheza mpira wapi? Anajua mambo ya mpira wapi? Si mambo ya utawala tu. Mambo ya soka anayajua. Simba watalia na tutalia. Bwana marehemu HansPop ndiye alikuwa anajua mbinu za soka. Sasa hivi hata tukisajili Ronaldo kumleta pale, hawakuna watu wa soka pale, kuna wapigaji. Shida tu. Kwa hiyo tutabaki tu tunajenga majungu majungu majungu. Leo tunaenda kumchukua nani unajua? Kocha aliyechukua bingwa wa Afrika tukamleta pale hata mara tatu. Baada ya miezi mitatu ni mbovu kuliko maelezo. Kwa sababu wachezaji, hivi kweli mchezaji bado Boko unamtegemea kwamba ni mchezaji anaweza kukufisha mbali? Turudi kwenye msingi, unategemea kwamba Boko anaweza kukufisha wapi? Wapi? Alafu wewe kwenye usajili ununui mchezaji, unaokota walioachwa na vilabu vyao. Unakuja kujisifia kwamba eti oh, mimi nimesajili. Kuna usajili hapo? Huo ni ubabaishaji tu. Tuambie mchezaji tuliyemnunua, tuliyetoa hela kwenye klabu kumnunua ni nani? Si tunaokota walioachwa walioshindwa mikataba. Alafu unakuja kumkabidhi kocha kwamba wafundisha akupe ubingwa. Acheni majungu bwana. Yule kocha hakutendewa haki. Hakutendewa haki. Narudia tena, hakutendewa haki. Ni bonge la kocha yule, namkubali.
Kocha anaajiriwa na kufukuzwa, basi hamna tena kitu kingine. Hamna kocha anaokaa milele kwenye klabu. Kocha wote wanakuja wanaajiriwa na kufukuzwa. Zidane kawapa Madrid kombe mara tatu, lakini matokeo yake amemtimua. Unaona, kwa hiyo Simba sisi tunapenda mafanikio mazuri, hatupendi kitu kibaya. Kwa hiyo kitokea kitu kibaya, uamuzi uliopatikana sio mbaya, ni mzuri. Na mimi mwenyewe nashukuru kwa sababu ni Simba, nimekuwa na imani hata Matola najua atatubeba, atatufikisha mahala pazuri. Simba ilienda kucheza Uarabuni. Ilipokwenda kucheza kule Misri, wale walimtamani toka kule. Umeona? Kabidi yule lazima kwanza arudi huku ndio aje kufanya mazungumzo. Kwa sababu juu kwa juu ungefanya mazungumzo, ile ni kesi nyingine ya jinai. Umeona? Kabidi kocha aje na timu mpaka huku, wale wakatuomba, wamekuja kuongea na wapenzi wa Simba, kwa tunamhitaji huyo kocha, tuko tayari tuvunje mkataba, tulipeni hela yenu tumchukue huyo kocha. Makubaliano yale. Umeona? Kwa hiyo wamemchukua basi. Mimi jina langu naitwa Isa Machemba.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.